Malule Omar, hongera sana bwana.
Nashukuru.
Kwa mara nyingine Yanga anaacha alama tatu hapa,
Nahisi toko na nioji mchana nilikwambia kabisa Yanga kaja kwenye uwanja huu sana, kajitahidi kapata sare, lakini upepo ulikuwa upande wetu, tumejitahidi tumechukua alama tatu, na nilikwambia tutachukua alama tatu kutoka pale tulipo twende sehemu nyingine kwake. Ndio.
na niliambiwa bwana, baada ya mechi mhoji tena meneja. Mimi nimerudi tena kukuhoji kwenye uwanja wako huu na alama tatu kweli Yanga wameziacha hapa. Hii ni faraja kiasi gani kwa timu kubwa kama ile ambayo imetoka kucheza michezo mitatu, haijapoteza tena michezo miwili, imeshinda idadi kubwa ya magoli?
Kwanza ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Najua matokeo anatoa Mwenyezi Mungu, lakini wachezaji sana wamefuata, labda wamefuata mapokezi kwa kocha wao, wamejitahidi wameshinda. Ila mimi nimewatayarishia uwanja umekuwa bora, na hisi wamefungana, kila mtu karizika, mashabiki wameona uwanja uko bora, magoli yamefungwa yako bora, na hisi kwangu mimi ni faraja. Na timu kubwa ikija kama hivi kiacha pointi tatu kwangu pia ni faraja.
Licha kwamba ni meneja, kama ambavyo siku zote nazungumza kwamba ni mchezaji wa zamani, unahisi kwamba Yanga mliwazidi wapi kwa kuangalia?
Sisi naona hata tukikutana na Yanga ukifuata ile rekodi yake, Yanga kwa Ihefu anapata sana tabu. Kwa hiyo sisi tumeingia kwa kuwa Yanga tunaweza kumfunga. Na ndio tumeweza kumfunga. Yaani sisi tumeingia Yanga tunaweza kumfunga na tumemfunga.
Na unajiona mlikuwa mko bora sana eneo gani?
Leo angalia, na hisi sio tuko bora eneo gani, timu nzima imecheza vizuri. Lakini ukiangalia Yanga mechi tuliyofunga haina tofauti na hii. Sio Yanga ile watu wanaijua. Niwape pole. Tumeshinda.
Malule, nyota mchezo unampa nani?
Leo kwenye nyota ya mchezo leo nampa Chazi ya Ilanfya.
Kwa nini Ilanfya?
Kajitahidi sana kwenye safu ya mbele, yani kawasumbua sana mabeki. Yani mabeki wa Yanga leo wamelala, lakini hawatomsahau Chazi Ilanfya. Na yeye alipania toka mchana kuwa leo nataka niwafunge na kawafunga.
Alisema nini ambacho alikuwa anawaambia, labda kilikuwa kinampa hasira kusema kwamba nataka niwafunge Yanga leo?
Yeye alisema, yani kasema kwanza yeye kajivunia, kasema kipa hajawahi kufungwa goli hata moja. Leo mimi nataka nifunge goli. Yeah.
Diarra kwa msimu huu
Yeah. Hii mara ya pili tunamfunga goli la pili, naye ni kipa ambaye watu wanamuona ulimwenguni ni kipa mzuri, lakini atajifikiria mbona nikifika pale atakuwa na maumivu makubwa sana. Mimi goli bora nampa Chazi Ilanfya kwa sababu kapiga goli ambalo hata Ulaya watu wanafunga kama vile.
kwamba la Kideoni.
Yani 100%. Yeah.
Sawa, meneja, hii inaleta taswira gani sasa kwa michezo yenu ambayo inafuata? Michezo mitatu nyuma mliocheza, mmeshinda mmoja, miwili mlifungwa, lakini leo mmeshinda dhidi ya timu kubwa.
Hiyo ni mipango ya mwalimu, lakini mwalimu mwenyewe kaeka focus yake kwa michezo yake yote inayokwenda mbeleni yote anataka ashinde ili awe nafasi iliyokuwa nzuri juu. Kwa hiyo tumeanza na Yanga, tumechukua pointi tatu, tutakwenda kwa KMC na hisi mwalimu ataenda kujua yeye, tutapambana tena tutashinda. Yeah.
Lakini malengo yenu mnatamani kila siku mtu anapokuja kucheza hapa katika uwanja wa nyumbani aache alama tatu hapa,
100%, na tunamuomba Mwenyezi Mungu liwe hivyo. Na hisi tukifanya hivyo tutakuwa hata nafasi ya kwanza kileleni pale.
kwamba muwe mabingwa.
Inawezekana. Yeah, inawezekana.
Sawa, mechi imemalizika, bila shaka umetizama uwanja wako uko sawa sawia kama vile ambavyo mwenyewe unatamani kuona ama unataka.
Na hisi uwanja umeuona, mashabiki wameenjoy. Yaani wameenjoy na bado wanakuwa na hamu ya kuwa Yanga akija pale kwa nini anafungwa? Na hisi itakuwa ni mechi ambayo za visasi. Akija Highland, sio Dar es Salaam, akija Highland itakuwa ni mechi za visasi. Kwa nini anatufunga, tunakosea wapi?
Sawa, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Ni Malule Omar, meneja wa uwanja wa Highland Estates hapa Mbarali Ubaruku jijini Mbeya, ambapo palikuwa na mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Ihefu Sports Club na wananchi Yanga Sports Club, na Ihefu wamevuka kidedea kwa ushindi wa goli 2-1. Na hii kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2022 ilipigwa mbungi ya ligi kuu ya NBC kama vile ambavyo leo tunazungumza hapa, na ushindi ikawa ni sawa na leo 2-1, na leo tumeshuhudia tena 2-1. Unaweza kuona kwa namna gani ambavyo Ihefu Sports Club wanaweza kutumia uwanja wao wa nyumbani wakikutana na Yanga Sports Club. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Mpenja TV tunadhaminiwa na Achimwene Safari. Ni basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kwenda Dar es Salaam. City Movies, hawa ni wauzaji wa movie za aina zote na wanapatikana Tabata Chang'ombe kule jijini Dar es Salaam. Vijana Real Estate, kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu, wanapatikana Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.